Kidogo,
Isimfae hata kidogo,
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Aliposikia habari ya Yesu,
Aliposikia habari za Yesu,
alipita katikati ya mkutano
alipita katikati ya mikutano kwa nyuma,
kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiangusa mavazi yake tu nitapona.
Maana alisema, nikiangusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu
yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake amepona na msiba ule.
amepona na msiba ule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12, na akatembea sehemu mingi akitafuta msaada kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akauza mali yake yote kwa kutafuta msaada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana alikuwa amengojeka kwa muda mrefu sana, lakini hakupata mahali anaweza saidika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jua ya kwamba tunaongelea kuhusu kesi. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa na kesi ya kumwaga damu miaka 12.
Yes.
Ina maana katika faili yake ilikuwa imeandikwa ya kwamba ni mtu ambaye amegojeka umwagikaji wa damu,
Ambaye ametokwa na damu
yaani ametokwa na damu.
kwa miaka 12.
Yaani huyo mtu miaka 12 amekuwa akitokwa na damu,
Alikuwa amegharimiwa mali zake zote
yaani mali yake yote ilikuwa inaenda kwa hiyo magonjwa,
kwa kuwapa waganga
yaani kuwapa waganga
asipate kuponwa,
ili apate matibabu,
lakini kwa mtu yoyote hakupona.
lakini kwa mtu yoyote hakupona. Nataka ujue siku ya leo ya kwamba kesi yako imebebwa na Yesu Kristo.
Amen.
Inaweza kuwa kuna jambo inakusumbua, inaweza kuwa kuna mama fulani inakusumbua kwa maisha yako, lakini kile ninakuambia ya kwamba ni Yesu Kristo amebeba matatizo ya maisha yako.
Amen.
Kama ni magonjwa isiyopona, Bwana amebeba hiyo magonjwa.
Yes. Hallelujah.
Nasema leo Bwana amebeba hiyo magonjwa.
Yes.
Ninasema leo Bwana amebeba hiyo magonjwa.
Yes.
Mwanamke huyu alitokwa na damu miaka 12 na akaenda kwa waganga akitafuta msaada, labda anaweza pata msaada kwa waganga, anaweza pona, lakini hakupata msaada wowote.
Yes. Aha. Yes. Yes. Ndio.
Ilimbidi agharamike, akojee Bwana katika mkutano.
Yes. Yes.
Wakati Bwana alikuwa katika mkutano, mwanamke alitokea mahali pale na akawa anafuata Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Unaona, Yesu ako kwa mkutano, ako kwa watu wengi akihudumia watu, lakini mwanamke anafuatilia Yesu vile anatembea, angalau ashike vazi lake, angalau ashike pindo lake.
Yes. Yes. Yes.
Lakini wakati alisaidiwa, akashika ile vazi lake, akasema leo nimefika.
Yes. Oh yes.
Akasema leo mashtaka yangu imefika, kesi yangu imefika kwa Bwana.
Yes. Mekwisha. Yes.
Nimesema leo kama kuna kitu inakutatiza, hiyo kesi imefikia Bwana leo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Nasema hiyo kesi imefikia Bwana leo.
Ndio.
Maisha ya kuhangaika, maisha ya kuteseka, maisha ya kuombaomba, ninasema leo imekwisha kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Ninasema leo imekwisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaona huyu mama akihangaika.
Yes.
Naona huyu mama akiteseka, akiuliza atapata msaada wapi.
Yes. Yes.
Lakini sasa wakati alimkimbililia Bwana, kesi yake ilifutiliwa mbali, haikuonekana tena.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Hiyo imekuwa historia, hiyo imekuwa historia.
Glory. Glory.
Nami ninakwambia leo, ile ambayo unapitia, nasema ikuwe historia kwa maisha yako, nasema ikuwe historia kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Sema. Yes. Ndio. Amen, amen. Amen.
Ninasema ya kwamba pale msalabani Yesu alisema imekwisha.
Yes. Ndio.
Yesu alisema imekwisha.
Ndio.
Sijui mama, mzee, kijana, hiyo hali unapitia Yesu anaijua.
Hey. Yes. Yes. Anajua.
Yesu anaijua.
Anajua.
Nasema kuanzia leo hiyo shida imeondolewa na iko tena.
Yes. Amen. Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimpae hata kidogo,
Isimfae hata kidogo.
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Hali yake ilizidi kuwa mbaya kabisa. Yaani ameuza vitu zake zote kwa ajili ya huyo ugonjwa.
Ndio.
Ametembea kwa waganga, akapeleka 20,000,
Yes.
akaenda mahali ingine akaitishwa 30,000, akienda ingine akaitishwa ng'ombe, leta hii, mpaka ikafika akaishiwa kabisa.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini akakumbuka kuna mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Aliposikia habari ya Yesu,
Akasikia habari ya Yesu, amesikia habari hii na watu.
alipita katikati ya mkutano
Alipita katikati ya mkutano kwa nyuma huko, akaligusa, maana alisema nikiangusa mavazi yake tu nitapona.
kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiangusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka.
ikakauka.
Nasema leo kesi yako inamalizwa na Bwana. Nasema kesi yako inamalizwa na Bwana. Nasema kesi yako inamalizwa na Bwana. Kuna watu ambao walikuwa wanatembea na ulemavu. Haleluya. Walikuwa wanatembea na ulemavu, hawakujua watasaidika wapi. Lakini wakati walisikia habari ya Yesu Kristo, kana kwamba yeye ndiye anaponya, walikimbia huko. Nasema kila kesi yote leo imefutiliwa mbali kwa jina la Yesu. Nasema kila andiko yote ilikuwa imeandikwa kinyume chako, nasema imefutiliwa mbali kuanzia leo. Anza kuona mambo mapya kwa maisha yako. Anza kuona vitu nzuri kwa maisha yako. Anza kuona mambo mapya kwa maisha yako.
Ndio.
Kuanzia leo, magonjwa si sehemu yako tena.
Wakolosai 2:14, akiisha kuifuta ile hati
Akisha kuifuta ile hati, hati ni gani?
ili
Ni kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa
yes.
na ikawa hicho kitu hakiwezi vutwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kilikuwa kimeandikwa na wakasema ya kwamba hiki kitu ndiyo kitakuwa kikishtaki wanadamu.
Kwa kutustaki iliyokuwa na uadui kwetu,
Yaani ilikuwa na uadui,
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo tena, akaingogomea msalabani,
akaingongomea msalaba, akiisha kuvua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa ngongo kwa ujasiri,
akishafua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa gogo,
akazishangilia katika msalaba huo.
akazingogomelea msalabani huo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akavua enzi na mamlaka ni kwa ajili yako, maana kuna mambo ilikuwa imeandikwa kana kwamba kuna mahali hauwezi ukafika, kuna kitu walikuwa wameokea, Wakasema ya kwamba mama hii hakuna mahali itafika, ya kwamba mama hii, watoto wa boma hii hawatafaulu, wasichana wa boma hii hawataolewa. Nimekuja leo nikwambie ya kwamba Yesu amevutilia mbali kila mashtaka, kila uadui wote aliogogomea msalabani usiwepo tena.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Nataka uamini leo ya kwamba Yesu mambo yote aliiweka pale msalabani.
Yes. Yes.
Ninasema leo mashtaka yako, nasema kuhangaika, kuteseka hakuko tena kwa maisha yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Ninatangaza leo uone Bwana kwa maisha yako, uone Bwana kwa nyumba yako, uone Bwana kwa watoto wako, uone Bwana kwa familia yako.
Hey. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuanzia leo Bwana akuwe upande wako.
Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha,
Muwe na kiasi na kukesha,
kwa kuwa mshtaki wenu
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Ibilisi kama simba angurumaye
kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze.
huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze.
Haleluya. Kwa hivyo Bwana anasema hapa tukuwe na kiasi ya kukesha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana bila kukesha kuna mambo haiwezi kaondoka kwa maisha yetu, kuna mambo itakaa kwa maisha yetu, lakini murati tuko katika kukesha, murati tuko katika kukesha.
Yes. Ndio. Yes. Hey. Hey.
Yesu Kristo alipanda mlimani kuomba, lakini wakati alirudi alikuta wanafunzi wake wamelala, akawauliza hata aamuke sali moja muombe.
Yes. Yes. Ndio.
Kumbe adui alikuwa amekuja akawadanganya na usingizi.
Yes.
Nimekuja nikuambie leo, kile ambacho kinakulemea kwa maisha yako kinaondolewa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Hiyo unaona kubwa kwa maisha yako, ninasema hiyo ni kindoko, inaondolewa na Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Angalia haya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Mashtaka ni mabaya sana. Haleluya.
Amen.
Maana adui kila saa, kila wakati ni mshtaki, anaenda kukushtaki kwa yale mambo ambayo unafanya.
Oh yes. Amen.
Akienda huko anakuletea mambo mabaya, magonjwa, vitu mbaya. Unakuta ya kwamba kazini kuna kisirani, kuna kugombana, lakini nasema hiyo kesi leo imeondolewa kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Oh yes. Imeondolewa. Amina, amina.
Bwana Yesu iwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema mama, mzee, kijana, kila kesi yote, ikuwe ni ya magonjwa, ikuwe ni ya kukataliwa, leo imevutiliwa mbali, isiwepo tena kwa maisha yako.
Yes. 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 Amen. Yes.
Nasema isiwepo tena kwa maisha yako.
Amen.
Kesi zote ambazo ziko kwa maisha yako, kesi zote ziko kwa boma yako, ati ya kwamba boma hii haiwezi kafaulu, eti kwamba mama huyu hawezi akafaulu, ati ya kwamba mama hii haiwezi tokea mtu mkubwa.
Yes.
Nimekuja niondoe hiyo siku ya leo, nisema ya kwamba kwa Bwana inawezekana, kwa Bwana inawezekana.
Amen. Yes. Amen.
Na kuanzia leo anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Kesi zako zimevutwa, kesi zako zimevutwa.
Hallelujah. Amen.
Nasema mama mzee ambaye unaugua magonjwa, nasema leo kesi zako zimevutwa, isiwepo tena kwa maisha yako, kwa familia yako, isiwepo tena kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama alihangaika na kuteseka, kumbe hakujua Faili yake ilikuwa imebebwa na Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema leo faili yako imebebwa na Yesu Kristo.
Amen.
Kuanzia leo anza kuona mafanikio, anza kuona mambo mazuri kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu liwe sana.
Amen.
Mimi sitaki kuona mtu akihangaika akiteseka. Nataka kuona Mungu akibadilisha maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mathayo 26 mstari wa 40. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamungeweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
pamoja nami hata saa moja?
Kwa nini usingizi umekuwa mwingi kwako?
Amen.
Wakati tumelala shetani huja. Shetani huja. Wakati tunasinzia shetani huja.
Oh yes.
That's why unasikia kesi mingi. Huyu na huyu anasema nilifanyiwa hivi, bwana yangu alinichapa, nimetolewa nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kesi zimekuwa mingi. Haleluya. Kwa sababu gani?
Kesheni.
Ni kwa sababu haukeshi, hauombi.
Yes. Kesheni.
That's why adui amepata nafasi ya kukupinga na kukuletea mambo mabaya kwa nyumba yako.
Amen. Yes.
Lakini nasema hiyo mambo kupitia kukesha na kuomba inaondolewa.
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, msije mkaingia katika majaribu.
Roho ila.
Yesu alijua ya kwamba katika kulala adui atakuja na apande vitu mbaya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ataanza kuleta maneno mengine, ataanza kuleta mambo mabaya, ataanza kukuonyesha ya kwamba, ataanza kukuonyesha kushindwa.
Yes.
Wakati unataka, anakuambia hauwezi ukafaulu.
Yes.
Nani alifaulu? Mtu fulani alifaulu, anakuonyesha vile wako, anakuonyesha. Bwana Yesu sana.
Amen.
Lakini nasema dhulu kukesha na kuomba, mambo hayo inaondolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
That's why unaona watumishi wa Mungu hawalali usiku na mchana wakimtafuta Mungu.
Amen.
Maana wakati wamelala, shetani anapata nafasi ya kupanda magugu. Haleluya.
Amen.
Na mimi sitaki shetani akuwe sehemu yako.
Amen.
Ati ule wimbo tuliimba mwaka wa 2021, mwaka wa 2022, 2023, 2024, 2025 ndio tunashindia. Tunataka kuona mabadiliko, tunataka kuona mambo mapya, tunataka kuona watu wakiinuka, unataka kuona watu wakiendesha magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni baadhi ya kesi ya kwamba wewe hauna gari. Hiyo ni case number 1. Bwana alisema yeye ndiye alikuwa masikini wa mwisho ili wewe ukuwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami ninasema ya kwamba umasikini si sehemu yetu, kuombaomba si sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madeni si sehemu yetu. Haleluya. Na kuanzia leo nasema ya kwamba hata kama hakuna kitu kwa nyumba, koroga chumvi na ukunywe. Usiende kuomba mtu. Koroga chumvi na ukunywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umwambie Bwana, sitaomba kitu, wewe ndiye msaada wa maisha yangu. Haleluya. Wakati huyo mwanamke alichoka na kuenda kwa wanganga, alimkimbililia Bwana, maana aliona hapo ndipo atapata msaada wake. Maana alitembea kwa wanganga hakupata msaada wowote.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini,
Jinsi alivyokuwa masikini
kwa ajili yenu,
kwa ajili yenu. Yaani Yesu akateseka
ingawa alikuwa tajiri,
ingawa alikuwa tajiri,
ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake.
Bwana Yesu ndio sana. Yesu akafanyika masikini ni kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, lakini akashuka chini akuwe masikini ili wewe uinuliwe. Nasema ukiinuliwa, nasema ukiinuliwa, kanisa nayo inainuliwa.
Amen.
Nasema ukiinuliwa, nasema mchungaji anainuliwa.
Yes.
Nasema ukiinuliwa, nasema boma yako itainuliwa.
Ndio. Amen.
Nasema kuanzia leo, mama mzee, mama kijana, ninasema leo uinuliwe.
Hey.
Ninasema leo uinuliwe.
Hey.
Ninasema leo uinuliwe. Kuanzia leo baraka za Bwana zianze kuroketi kwa maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatustahili kuwa tunashidia kesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kuona watu wakibarikiwa, wakiinuliwa, watu wakipaki magari pale. Ile kiwanja ni yetu, hiyo kiwanja ni yetu. Bwana Yesu sana. Tupaki magari pale, maana Yesu amesema ya kwamba yeye alikuwa masikini wa mwisho ili wewe ukuwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema maneno yote ya shetani ya kukuhukumu, ya kukushitaki, kuanzia leo haina uwezo kwa maisha yako. Haleluya. Simama kwa miguu yako, tuanze kuondoa kila